Jina la Bwana, maana yeye ndiye awezaye tukomboa sisi katika mambo haya yote yanayotukumba. Maana amesema kwamba tuliitie jina lake, tumuitie ite yeye atakutukomboa. Bwana asifiwe sana. Therefore, we have to call unto the name of our Lord Jesus Christ, because he is able to rescue us from this bondage, this thing which is very hard for us to handle. He is able to handle. Bwana asifiwe sana. Yeye ndiye atatukomboa katika haya yote magumu yanayotupata kama Wakenya na Wakristo wote katika jina la Mwenyezi Mungu. Okay? Wakenya, hamjambo. Liitieni jina la Mungu naye ataitika, atuonyeshe mambo makuu na magumu. Anasema, niite nami nitakuitika, nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Maana Bwana Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli, asema hivi katika habari ya nyumba ya mji huu na katika habari za nyumba za wafalme wa Yuda, katika falme za mji wa Yuda zilizobomolewa, ili kuyapinga maboma na upanga. Wanakuja kupigana nao na Wakaldayo, lakini ni kuzijaza kwa mizoga ya watu niliowaua katika hasira yangu na ghadhabu, kwa ghadhabu yangu, ambao kwa ajili ya uovu wao wote nimeuficha mji huu uso wangu. Tazama, nitakuletea afya na kupona, nami nitawaponya. Kupona nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli, nami nitawarudisha wafungwa wa Yuda na wafungwa wa Israeli, na kuwajenga kwanza, nami nitawafariji, nitawasafisha na kwa uovu na uovu wao wote ambao kwa huo wamenitenda dhambi, nami nitawasamehe uovu, nitawasamehe maovu yao yote ambayo kwayo wamenitenda dhambi na kukosa juu yangu, Na mji huu utakuwa kwangu jina la furaha na sifa na utukufu mbele ya mataifa yote ya dunia watakaosikia habari ya mema yote niwatendayo, nao wataogopa na kutetemeka kwa sababu ya mema yote Na amani nitakao upatia mji huu huo. Bwana asema hivi, katika mahali hapo ambapo mnasema kwamba ni ukiwa, hapana mwanadamu wala mnyama, naam, katika miji ya Yuda na katika njia za Yerusalemu zilizo ukiwa, hazina mwanadamu wala mwenyeji wala mnyama. Itasikilizana tena sauti, itasikikana sauti tena ya furaha na sauti ya shangwe, sauti ya Bwana harusi na sauti ya bibi harusi, sauti ya wasemao mshukuruni Bwana wa majeshi, maana Bwana ni mwema, maana Bwana ni mwema, mwenye rehema na mwenye rehema zake ni za milele, na rehema zake ni za milele. Na sauti zao waletao sadaka za shukrani nyumbani kwa Bwana, kwa kuwa nitawarudisha wafungwa wa Bwana wa majeshi asema hivi, katika mahali hapa palipo ukiwa, hasa hapana mwanadamu yeyote wala mnyama, na katika miji yake yote, kwa yatakuwapo makao ya wachungaji wakizilaza kondoo zao katika mji wa mvi ya nchi ya vilima, katika miji ya nchi ya vilima, katika miji ya nchi tambarare, katika miji ya Negebu na katika nchi ya Benjamini, na katika mahali palipo karibu na Yerusalemu, na katika miji ya Yuda. Makundi ya kondoo yatapita tena chini ya mikono yake awahesabuye, asema Bwana. Tazama, Siku zinakuja, asema Bwana, nitakapolitimiza neno lile jema nililolinena katika habari za nyumba ya Israeli na katika habari za nyumba ya Yuda, katika siku zile na wakati ule nitamchipushia Daudi chipukizi la haki, naye atafanya hukumu ya haki katika nchi hii. Katika siku zile Yuda ataokolewa na Yerusalemu utakaa salama, na jina lake atakaloitwa ni hili, Bwana ni haki yetu. Maana Bwana asema hivi, Daudi hatakosa kuwa mtu wa kuketi katika kiti cha enzi cha nyumba ya Israeli, wala makuhani wale Walawi hawata.